Jinsi wakati imeingia na UDA branding ikianza 2027, Ford Kenya itawachwa nje ama itakuwaje?
Watu wanajipanga bwana.
Watu wanajipanga.
Siasa hubadilika. Lakini mimi kama Mluhya, mimi kama kiongozi Mluhya, na mimi kama kijana, mi naonelea kwamba itakuwa makosa sana kuvunja Ford Kenya.
Kuvunja Ford Kenya. Alafu
Na kwa sababu sisi ODM hatuwezi tukavunjwa.
Na mwezi mkamezwa.
Hatuwezi tukamezwa hata kidogo.
Lakini mnaweza mkameza. Nyinyi mnaweza mkameza.
Tunaweza meza pia.
Lakini mwezi mezwa.
No, mnaweza fanya tu
Haiwezekani hata kidogo.
alliance, mnaweza ungana.
Sisi tunaweza tengeneza marafiki, tunaweza tengeneza marafiki, tunaweza ingia kwa coalition, lakini mambo ya kumeza vyama hiyo ni kurudisha demokrasia nyuma.
Coalition. Kuna senator, kuna wale wanasema Mluhya atakuwa rais 2027. For example, Mheshimiwa Eugene Wamalwa TAPK amesema yeye atakuwa rais 2027. Mheshimiwa Natembeya magazeti ya leo amesema ya kwamba yuko tayari kumtoa Bwana Ruto mchakato wa Tawe movement. Kuna wale ambao wanasema for example Mheshimiwa Mudavadi na Mheshimiwa Wetangula, Mluhya atakuwa rais 2032. Tuko wapi bwana senator?
Mimi ile kitu nasema kwamba wewe roho yako ikikuambia kwamba unataka kitu fulani, go for it. Enda, enda. Ukipata ni sawa, usipopata pia ni sawa. Kwa hivyo hao viongozi wote wako na haki ya kusema wanataka kuwa marais. Bwana Natembeya ako na haki, Bwana Weta ako na haki, Bwana Mudavadi ako na haki. Lakini they should go for it. Kama roho yake inakwambia nataka, go for it and get it or you do not get it. Lakini mambo ya kusema unataka na ujaribu na ufanye chochote, alafu ikifika wakati wa kura pia wanasema umerudi nyuma, hapo ndio Waluhya tunakosea. Kwa hivyo
Na in case atakuwa serious na aende for this seat, we uko kwa ODM, labda ODM pia ikuwe na candidate, utasupport Mluhya mwenzako ama utabaki hapo hapo?
Sawa, mimi niko ndani ya chama cha ODM, lakini hata kama niko ndani ya chama ya ODM, we are not discouraging mtu yoyote ambaye anaona ametosha kusimama urais, sababu tuko kwa nchi ya demokrasia. Simama wewe, ambia watu. Hata rafiki yangu mmoja huko Bungoma alisimama upresident. Yule mzee mrefu yule anaitwa nani?
Kuku.
Kukubo.
Kukubo, ha?
Akaenda mpaka kwa debe.
Akaenda mpaka kwa debe. Huyo ni mwanaume alijaribu, hata kama hakupata aliwakilisha sisi. Eh? Kwa hivyo let's not discourage people. Hii ni demokrasia, we are in multi-party. Watu waeneze sera zao, waseme.